Rayvanny aweka chuki na mabifu yote pembeni. Kichwa cha habari kina trendi kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama bado hujajiunga nasi, basi tumia wasaa huu kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele za hapo chini. Ukishafanya hivyo utakuwa umemalizana nasi, yani utapata update pamoja na habari zote za motomoto zinazozidi kulindima, hot news pamoja na exclusive utazipata hapa ndani ya Bongo Matukio TV. Sasa nikikuletea update hii inamhusu Rayvanny ambayo sasa hivi ina trend mtandaoni, basi nahakikisha kwamba utakuwa umeenjoy. Sasa unaambiwa Rayvanny ama Vanny Boy kutokana na birthday iliyoweza kufanyika ya mtoto wa Marioo pamoja na Paula ambaye ametimiza miezi 6 kwa sasa hivi, wazazi wameona washerehekee, kwani ni jambo zuri la kuona kwamba mtoto amekuwa katika afya bora yenye kuimarika na mpaka kuweza kufikia ni swala la kushukuru, lakini pia ni swala la kujipongeza, na ndio maana wameona wajipongeze. Sasa Vanny Boy amewaacha watu midomo wazi baada ya kubeba mizigo ya zawadi kuipeleka nyumbani kwa mtoto wa Paula na Marioo. Yani hapa ilikuwa ikifanyika nyumbani kwa Kajala hiyo pati ya masherehe hiyo, na Rayvanny bila kinyongo chochote aliweza kubeba mafurushi yake ya mizigo ya zawadi zake ambazo hatujaona wala kufunguliwa tukaziona, lakini tusubiri namna ambavyo zawadi hizi zitakuwa provided, kwamba zitatolewa na tutaona namna ambavyo watakavyoposti. Tusubiri tuone nini kinaendelea ama ni nini ni kipya kitaendelea kujiri kati ya Rayvanny pamoja na Paula na Marioo, kwani hatujaona wengine wote kuposti. Tumeona Vanny Boy mwenyewe pamoja na Kajala akifurahia namna ambavyo Rayvanny ambaye alikuwa ni kama baba mkwe wake wa zamani aliyekuwa akideti na Paula kuweza kumpelekea zawadi hizo. Kwenye comment section tumeona baadhi ya mashabiki wakidai kwamba huenda Rayvanny anaenda kujitafutia matatizo ama anaenda kujitafutia tena connection kwa Paula, labda Marioo atachukia zaidi. Kila mmoja amekuja na mawazo yake, lakini sisi kama Bongo Matukio TV tumeona tukuletee na tuweze kujadili wote kwa pamoja. Basi unaweza kudondosha komenti zako hapo chini, lakini pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe chini ya video hii ili usipitwe na habari kama hizi.